They are very cooperative members. They have ideas. So far, so good. You will see part of their work in the afternoon. Watoto, sorry, learners, tunawahimiza nyote mrudi. We shall have a very brief program to introduce you what we shall be doing at the Elimu kesho. Nataka kuwapatia just name peke yake.
Happy Sabbath. Samson Moracha.
Janet Okengo.
Shadrack Rioba.
Ofa Mayenga.
Omare Justin.
Fred Mogaka.
Lydia Mora.
God bless you. May you have your seats, please. Another member I've remembered with apology is Dr. Chamch Movat. He's away with apology. He will be coming back next week. Now, having said that, I also give greetings from Nyamira Conference. After I finished presenting my topic yesterday, where they had the choristers and trainers, niliambiwa nilete salamu. Many times when it's a department Sabbath, people expect to be told how the department is doing and the sermon is tailored along that department. But the vision of the church is that every department goes together to study, and when it's the department's Sabbath, they tell us about Christ, not about the department during divine service. Divine service is for Christ and Christ alone to be lifted up. So don't expect anything to do with education this sermon, please. Just expect to see the gospel. Let's turn to our Bibles in the book of Mark. I request Elder Edwin Masese, we are sorry we didn't inform you. If you are present, please move nearer here. I may need your services to interpret. If you are around, please be coming. Elder Edwin Masese, if you are around, please be coming up front. Mark chapter 8, verses 36. He says, what good is it for a man to gain the whole world, yet forfeit his soul? Daktari Donald, kuja kidogo, leta hiyo Kiswahili yako hapa. Hiyo Kiswahili yako ulianza nayo wapi? Read at 6. Si ulisoma hiyo ukasoma mpaka lugha tatu. Please rudia Kiswahili. As it's opening, that's a question. Niulize swali. Who talked this? Who said these words? Nani aliongea hayo maneno? Nani? Yes. Hili ni swali. He's asking a question. Wacha tusikize kwa Kiswahili.
Kiswahili. Kwa kuwa itamfaidi mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Kwa kuwa itamfaidi mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake?
That is in Kiswahili.
Ni faida gani mtu atakayepata kama atapata kila kitu duniani lakini akose ufalme wa mbinguni? Verses 38. If anyone is ashamed of me and my words in this adulterous and sinful generation, the Son of Man will be ashamed of him when he comes in his Father's glory with the holy angels. Yes, thank you.
Maana kila.
Sister Irene Mandere, karibu utaweka kwa Kiswahili in some areas nitaenda speed kidogo. Verse 38, if anyone is ashamed of me and my words in this adulterous generation and sinful generation, the Son of Man will be ashamed of him when he comes in his Father's glory with the holy angels. And I want to bet that sort those of us who have come here,
Nataka kuomba kwamba wale wetu ambao tumefika hapa
we are not ashamed of Christ.
hatutaona vibaya ama kuona haya juu ya Yesu Kristo.
We are not past tense. We are not ashamed of Christ
Sisi hatuna haya juu ya Yesu Kristo
because you decided to come before the Lord.
kwa sababu alikubali kuja kwetu.
And my message today
Na ujumbe wangu leo
is more of about those of us who have come to Christ.
ni juu ya wale ambao wamekuja kwa ajili ya Yesu Kristo.
And it is all of us who are in this worship service.
Na ni sisi zote ambao tumefika hapa.
And Jesus asked,
Na Yesu akauliza,
and I want to ask us this morning,
na nataka niulize asubuhi ya leo,
what will it benefit me and you
je, utafaidika nini wewe pamoja nami ili tupate dunia yote lakini tusipate uzima wa milele?
if we own the whole world, but we miss eternal life? As of the population census of 2019,
Ile kupata namba ya watu, jumuiya ya watu wote mwaka 2019, ulimwengu wote
in the whole world, had a population of 7.2 billion.
walikuwa na watu milioni,
7.2 billion.
walikuwa bilioni 7.1.2.
Of that population,
Na hao watu wote
the Christians of all denominations
Wakristo wa wote dini zote
were 1.3 billion.
walikuwa bilioni
0.3.
1.3,
Which shows you
ambaye inakuonyesha
that those who have accepted Christ,
kwamba wale ambao wamemkubali Kristo,
those who confess the name of the Lord,
wale ambao wanasema neno la Bwana
are much fewer
ni wachache sana
as compared to those who don't confess God.
kukulinganisha na wale ambao hawamjui Mungu.
And we want to thank God that those of us who have come before Him,
Na tunashukuru Mungu wetu kwamba wale ambao tumekuja mbele zake
is a privilege to have been called by Jesus Christ.
ni faida kubwa kuitwa na Mungu wetu, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says in Romans 5:8
katika kitabu cha Rumi 5 fungu la 8 kwamba wakati tulikuwa wenye dhambi Kristo alitufia sisi.
that while we were still sinners, Christ died for us. You know, we didn't go to look for Christ.
Na sasa tumtafute Kristo.
We didn't go to look for Christ.
Hatukwenda kumtafuta Kristo.
Christ came looking for us.
Kristo alikuja kututafuta sisi.
And our being here today is a testimony of having come to Christ
Na kuwa kwetu hapa leo ni kutoa ushuhuda ambao tumekuja mbele ya Yesu ambaye alikuja kututafuta sisi.
after he came to look for us. Why did Jesus say these words?
Kwa nini Yesu alisema haya maneno?
These are part of what Jesus was teaching
Haya ni mambo ambayo, sehemu ya mambo ambayo Yesu alikuwa anahubiri,
that would be characterize the end of the world.
ambayo yataunganisha mwisho wa ulimwengu.
Look at what he says in Matthew 24.
Angalia vile anasema katika kitabu cha Mathayo 24.
Please open your Bible if you carried it.
Naomba mfungue Biblia zenu.
Please, if you carried your Bible, make use of it.
Naomba mtumie hizo Biblia tuko nazo.
There is that, my friend, I can see that there.
Hata rafiki yangu ambaye naona pale,
It's not open. I know he has a Bible in his bag.
najua ana Biblia lakini hajafungua.
And you know the one I'm talking about.
Na unajua ni nani nayeongelea, na najua unaniangalia.
And I know you are looking at me. Please open your, I'm talking about you.
Tafadhali naongea juu yako, wewe fungua Biblia yako.
Make use of your Bible when you have it.
Kuwa na hakikisha una Biblia yako.
I'll be soon asking you a question because I've noted you.
Na naenda kukuuliza swali hivi karibuni.
So please open your Bible.
Naomba ufungue Biblia yako.
In Matthew 24,
Mathayo 24
our verses from verse 10.
kuanzia fungu la 10.
At that time, many will turn away from the faith and they will betray and hate each other.
Ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana.
Jesus is talking about the end of times.
Yesu anaongea juu ya nyakati za mwisho,
He's talking about how the world will come to an end.
na anaongea vile dunia itakapofika mwisho.
He's not saying many will come to him.
Asemi kwamba wengi watakuja kwake,
He's saying many will turn away from the faith.
anasema kwamba wengi watatoka kwa imani.
They will betray each other.
Wao watakuwa
Salidi.
wanasalitiana,
They will hate each other.
watakuwa wanachukiana wao kwa wao.
He's talking about faithfulness of Christ.
Anaongea juu ya uaminifu wa Yesu Kristo.
My sermon is not about those who are out there.
Mahubiri yangu si ya wale ambao wako pale nje.
I'm talking about those who are in the church.
Naongea kwa wale ambao wamo kanisani, kwamba wakati utakuja.
That the time will come. Wacha niulize swali.
Let me ask a question.
Is it a time has come?
Ni wakati umekuja,
A time will come
wakati utakaokuja,
when people will hate each other?
wakati ambao watu watachukiana wao kwa wao.
When do you see that one? Is it happening or will soon come?
Je, unaona yanaendelea ama tunangojea?
At the back of the church, please, under the trees.
Pale nyuma chini ya mti mnaonaje?
Is Christ's message now or in the future?
Mambo ya Kristo hapa ambaye anatupatia ni wa leo ama ni wakati ujao?
Please, we have not heard you.
Hatusikii vizuri.
That church under the tree,
Lile kanisa chini ya mti,
is it people will hate each other now or in the future?
je, ni wakati huu ama ni wakati ujao?
This side, you didn't answer. This side.
Sehemu hii ingine ya mkono wa kulia wetu,
Is it they will hate each other now or in the future?
wanakataana sasa ama wakati ujao?
This is about the church,
Hii ni juu ya kanisa
where Jesus said,
ambapo Yesu Kristo alisema
some will leave their faith
wengine wataacha imani yao
and others will betray each other
na wengine watakatana wao kwa wao na wengine watakuwa hawapendani.
and others will hate each other. Look at what Paul says about the same.
Angalia neno Paulo anasema kwa hilo hilo.
2 Corinthians.
Kitabu cha Wakorinto ya pili, Timothy wa pili 3
Sorry, 2 Timothy chapter 3 from verse 1.
kuanzia fungu la kwanza.
Please open your Bible
Tafadhali fungueni Biblia zenu
because we are on to answer a few questions. We go for lunch.
kwa sababu hapo ndio tunaendelea kusikiza.
In chapter 3, verse 1,
Katika 3 fungu la kwanza inaanza kwa kusema, nataka mnukuu haya maneno.
it starts to say, please mark this. In the last days,
Katika siku za mwisho
there will be terrible days.
itakuwa ni siku mbaya.
Now it says, verse 2,
Fungu la kwanza anasema
people will be lovers of themselves.
watu watajipenda wao kwa wao.
People will be lovers of themselves.
Watu watakuwa wanajipenda wenyewe.
People will be lovers of money.
Watu watapenda pesa.
They will be boastful.
Ni watu ambao wa maringo, Watakuwa wanaringa, watakuwa ni watu wa kutusi, ni wale ambao hawasikii wazazi wao, ni wale watu ambao hawana shukurani, hawatakuwa watakatifu, watakuwa hawana upendo, ni watu ambao hawasamehei, ni watu ambao wanachukua maneno ambayo hayawasaidii, ni wale watu ambao hawajiamudu, ni watu ambao ni wakali, hawapendi mazuri, ni watu ambao wanafanya mabaya.
They will be proud. They will be abusive. They will be disobedient to their parents. They will be ungrateful. They will be unholy. They will be without love. They will be unforgiving. They will be slanderous. They will be without self-control. They will be brutal. Not lovers of the good. Treacherous. Rash. Verse 4.
Verse 4.
Conceited.
Ni watu ambao hawana kusimamia nyumba yake, watu ambao wanapenda raha kumliko Mungu.
Lovers of pleasure than lovers of God. Those are the last days.
Hayo ni mambo ya nyakati za mwisho.
That's what the Bible is teaching about.
Hivyo ndivyo Biblia inatufunza.
People who don't love each other,
Watu ambao hawapendani, hawapendi wazazi, hawapendi majirani, watu ambao wana majivuno, watu ambao wana masengenyo, watu ambao ni ambao tukana wengine.
who don't love their parents, who don't love their neighbors. People are proud. People who gossip. People are abusive. These are characters of people in the last days.
Hii ni tabia ya watu ya nyakati za mwisho.
Sometimes back 2 years ago,
Miaka kama miwili hivi iliyopita,
somebody told me that he lost a parent
mtu akaniambia kwamba amempoteza mzazi
because we stay with him here in town.
kwa sababu tunaishi na yeye hapa mjini.
So I decided
Kwa hivyo nikakata kauli niende kwao
to go to his home during the fundraising of
wakati wa kuchanga mchango,
the fundraising for the preparation for the funeral.
tukutayarisha kwa mazishi, si kuingia kwa mji wao.
I'd never entered their compound. So I went late.
Nilienda nimechelewa,
And his house is the first one from the road.
na nyumba yake ndio ya kwanza kutoka kwa lango.
And the first impression I got
Na yale mambo ambayo nilipata ya kwanza,
was a man of means,
alikuwa kwamba ni mtu ambaye amejiweka vizuri,
a very wonderful permanent house,
mtu ambaye amejenga jengo nzuri, mlango geti ni nzuri zaidi.
a very wonderful gate. So I wanted to go to him and ask him, tell him that I've come for the fundraising.
Kwa hivyo nilikuwa nataka niingie kwake nimuulize juu ya mipango ya mazishi.
So when I entered the house, I found him with his wife,
Nikampata wako na mke wake,
and they are seated on the table,
na wamekaa kwa meza, na chakula kilikuwa tayari,
and the meal was ready with their appetizing hot pots and plates.
na chakula nzuri nzuri ya kumezea mate.
The ones that when you see it, you feel at least leo utakula.
Ukiangalia tu unasikia umetayarishwa kula,
Even before you know what is inside, you are already salivating.
hata kabla mate unatoa tu.
So I looked at it.
Nikaiangalia, nikamwambia ndugu, nimekuja kwa ajili ya mchango.
I told him, brother, I've come for the fundraising. He knows me.
Ananijua,
We have been known each other for many years.
tumejuana kwa muda mrefu.
Little I didn't know that they were not friends. I thought I'd gone there as a friend.
Nikaenda pale, ni rafiki wangu,
And then I thought he was a friend.
nilidhani ni rafiki, ndio sababu nilienda.
That's why I'd gone. So they were with the wife, a lot of food on the table,
Walikuwa na mke na chakula kingi mezani,
and as I've said, appetizing breads and containers.
na nikasema ni ile meza nzuri imetandwa vizuri.
You know that sometimes when you have utensils, when somebody comes, he starts to doubt kama kutakuwa chakula nzuri hapa ndani.
Na wakati mwingine kama una vile vyombo, you just doubt will there be good food for the visitor.
And then the man looks at me, told me, and tell me, welcome.
Akaniambia karibu, nenda nje,
Now go outside. You turn to the back of this house.
upita hapo nyuma ya hii nyumba,
That's where the fundraising is.
hapo ndio mchango unaendelea.
So I stayed for a few seconds to think like he's coming out to escort me.
Nikasema labda anakuja nje anisindikize kwa mchango.
I realized he has started handling the press, so I think I realized I'm not wanted here.
Nikajua kwamba ukweli hapa sitakikani.
I went to the back of the building.
Nikaenda hapo nyuma,
Unajua there were wazee wa kanisa,
the elders were there,
and I didn't know anybody.
na sikujua yeyote.
So I sat down, nobody knew that I had come, nobody had known anybody from this town.
Nikaenda huko, hakuna mwenye ananijua pale.
So I was confused and lost at how do I start now?
Sasa sorry,
So I asked them to give me time
nikawauliza wanipatie wakati
to introduce myself and give my offering.
ili niweze kujieleza mimi ni nani.
I said, I'm so and so.
Nikasema mimi ni fulani wa fulani, naishi kule mjini,
I stay in Kisii Town. So and so is my friend.
fulani ni rafiki yangu, ndio sababu nimekuja.
That's why I've come. You see, at that stage, you need him to be around, but he was not there. So I gave my money,
Kwa hivyo nikatoa pesa zangu
left.
kidogo, Nikatoka.
I left. I went back to the house
Nikaenda kwa nyumba ile.
to inform that I've just paid, I've given my contribution.
Nikamwambia kwamba nimemaliza kulipa, nimetoa pesa yangu.
Maybe it's now time to leave.
Sasa nataka nitoke.
When I went back to the house,
Wakati nikitoka kwa nyumba, walikuwa wanakula mezani.
they were eating. Not eating anything.
Si kila kitu, si kila kitu walikuwa wanakula.
Not eating anything.
Hawakuwa wanakula kitu.
Eating special appetizing food.
Hata sasa sijui mtranslate aje.
There was chapati.
Kulikuwa na chapo, kulikuwa na kuku, kulikuwa na ugali.
There was chicken. There was ugali. The first thing that came in my mind,
Kitu cha kwanza kilikuja kichwani mwangu,
how come this couple is having all this meal by themselves? Two people.
na inawezekanaje wawe na chakula hiki kingi na wako tu wawili?
Then I said, I'm sorry, I'm in hurry, I'm leaving.
Nikamwambia tafadhali, niko haraka natoka.
And then he asked me that question that most rural people ask people.
Akaniambia swali. Maswali yale nyumbani tunauliza pale kwetu nyumbani.
Can't you eat?
Je, hauli?
You know, when you ask someone, can't you eat?
Wewe hauli?
You are not welcoming him.
Unajua akikwambia hivyo kuna maneno sasa.
You are just saying,
Unasema tu
can't you eat? You know, that means, kwenye kwa kanire, mbona ndate kumanye sababu utakoragira.
alikuwa anataka ajue ni kwa nini you are not eating. Why are you not eating?
That's not a welcoming statement for eating.
Hiyo statement sio nzuri.
Mtu akwambia usiungekura, that's not welcoming. He wants to know why ungekura.
He's asking you, you could have eaten.
So I excuse myself, I'm in let me go.
Nikamwambia niko haraka natoka.
I learned two things.
Nikasoma mambo mawili.
It's wonderful that your parent has died.
Ni jambo la huzuni kwamba mzazi wako amekufa.
Visitors are raising money at the back of the house,
Watu wakubwa wanatoa mchango kwa nyumba yako na wewe unakula kwa nyumba yako na mke wako.
and you are eating in your own house. You know, sometimes when there are funerals in a place,
Unajua wakati mwingine wakati kuna matanga, watu wanakuja kupatia pole na kuna vitu wanasoma hapo hapo.
people come to give you pole, but they also start a few things in that homestead. So there's something I also started.
Kuna kitu ambacho nilisoma
Other than the couple being to me extremely service,
na ilikuwa kwamba ni jambo ya ubinafsi, nikagundua hawakuwapenda wazazi wao,
I also realized they didn't love their parents. Because behind a 10 million house
kwamba nyumba ya milioni 10 nyuma
was a semi-permanent house
ni nyumba tunaita semi permanent,
smeared by red clay.
eomire na ekebuse.
Not Ikebuse, Ekebaliri.
Ekebaliri. Not even ekebuse, that means even the kebuse is better.
I also happen to have looked at another house.
Na nikaangalia nyumba ingine,
Even the smearing the floor, at where the water ends is a curve.
hata chini sakafu chini
And that water where you don't reach in the corner, kabisa, there's a smooth, smooth curve near the corner.
kuna kakavu hapo kwa hiyo kona,
So that the house, I think they cannot take 3 chairs across.
haiwezi chukua hata viti hata vitatu.
And this man who has parked a 6 million vehicle outside his house
Na kulikuwa na kaa yake smart ya kitu kama 6 million.
is planning to bury the father outside that smeared house.
Anataka kumzika mzazi kwa hiyo hiyo nyumba duni.
And the Bible says in the book of Ephesians,
Na Biblia inasema
honor your parents
heshimu wazazi wako ili siku zako duniani ziwe nyingi.
so that your days on earth can be long. And this is the first commandment with a promise.
Na hili ndiyo sheria ya kwanza ambayo ina ahadi.
And so we read the Bible,
Na kwa hivyo tunasoma Biblia, tunaenda kanisani,
go to church, meaning honor the parents, meaning make them to be respected and honored.
kwamba unawafanya wazazi wako wawe wameheshimiwa.
This parent didn't go to school.
Huyu mzazi hakwenda shule,
This parent has no job.
hana kazi ya kufanya, wewe unaendesha gari kubwa,
You are driving into the compound. He's in a simple, same permanent mud wall house.
mama ako mzazi hako kwa nyumba ile ambayo
You drive to your permanent house,
unaendesha kwenda kwa nyumba yako nzuri, na mama na baba waliyekuzaa
and your mother and father will get part to you. They are suffering with a lot of allergy in that smeared house.
wanasumbuka katika ile nyumba eomire nesike,
And you want to make them honored and you want to praise them.
na unataka kwamba waheshimiwe.
The Bible says these are the last days.
Biblia inasema hizo ni siku za mwisho.
They will be abusive to their parents.
Kulikuwa na watu ambao hawataheshimu wazazi, hawaheshimu wazazi, hawapatii heshima,
They don't respect their parents. They don't honor their parents. They don't honor even the friends.
hata hawaheshimu marafiki zao.
Those students who are here
Wale watoto ambao mlikuwa hapa, nyosha mikono yenu juu.
Please raise your hands.
Watoto wote
If you are a learner from whichever level, please raise your hand up to university level.
wale ambao ni wako shuleni kutoka kiwango chochote kile, weka mikono yenu juu.
Please raise your hands. I want to tell you, learners,
Nataka niwaambie kwamba
please remember,
usifanye, usithubutu.
please remember, please remember,
Kumbuka, kumbuka, tafadhali kumbuka,
you are the hope of that parent.
wewe uko kwa matumaini ya yule mama mzazi, baba.
Now he's sacrificing to take you to school.
Sasa anajitoa kabisa kupeleka shule.
There are some who have been going for parallel classes.
Ni kuna wengine wanaenda ile ya kujilipia mwenyewe.
Sometimes you don't know what that means.
Na ujui ni nini inamaanisha.
The parent is saying, you didn't deserve to be there, but let me give it to you because I love you.
Mzazi anasema unatakikana hukutakikana kuwa pale, lakini nimefanya hivi kwa vile nakupenda.
And you finish school, you drive a very good car,
Na unamaliza shule, unaendesha gari nzuri,
but your father and mother is driving a very old vehicle
lakini baba yako na mama yako anaendesha ile gari ya zamani.
where every part of that vehicle
Kwa kila sehemu ya hiyo gari
makes noise except the hood.
inapiga makelele except what?
Honi ndio haifanyi kazi peke yake. And when you come home, you park your car before next to your parents.
Na ukija nyumbani unaweka gari yako karibu na mzazi,
Even you doubt whether when the father is going out, whether you reach with this car.
na hata hujui kwamba mzazi akitoka kwa hiyo atafikia hiyo gari, na unasimama na unaambia watu proudly kwamba ulienda university, chuo kikuu.
And you stand in podium and you start telling people how you went to university, how great you are. The Western people say,
Wale watu wa nchi zingine wanasema, sijui Western, ni wale watu wa ng'ambo labda,
they say charity begins at home.
wanasema kwamba utu huanza nyumbani.
1 Timothy chapter 5 says
Timothy wa kwanza 5 inasema
that children, love and serve your parents.
watoto wapende na watumikie wazazi wenu.
Now listen to me.
Sasa nisikize.
This is Christianity in practice.
Huu ni Ukristo kwa matendo.
The last day Jesus said,
Masiku ya mwisho Yesu akasema watu watakuwa wanajishikilia wenyewe, wanajipenda wenyewe, ambao wanapenda pesa, watu ambao hawajali, wataweza kukuua na wachukue kila kitu.
people will be so selfish, lovers of themselves, lovers of money. People don't care. They can kill you to take everything. Brothers killing each other.
Ndugu wakiuana wao kwa wao, watu wanapea wazazi sumu, wazazi wanaua watoto wao.
People poisoning their parents. Parents killing their children. Please thank God that you are here before the presence of the Lord.
Tushukuru Mungu kwamba wewe uko mbele ya Bwana.
Please thank God. Raise your hands up in the air
Tuinue mikono tumshukuru Mungu.
and say, thank you, Jesus.
Tuseme asante Mungu.
Shout, thank you, Jesus.
Tuseme asante Yesu.
Because when you find yourself before the presence of the Lord,
Kwa sababu ukijipata hapa mbele ya Bwana, hiyo ni hatua ya kumshukuru Mungu.
it's a step that you need to thank God for. Listen to me.
Nisikize tena.
Even these problems are within the church.
Hata hizi shida ziko katika kanisa zetu.
They are within the church.
Yako katika kanisa.
Let me tell you something.
Wacha niwaambie jambo fulani.
In the book of Romans chapter 8,
Katika kitabu cha Warumi 8 kuanzia fungu la 5, tungepata hapo tusome.
from verse 5. Please let us stand there. Let us stand there.
Tuende pale
Romans chapter
8 verse 5
8, verse 35.
or 35.
Romans chapter 8, from verses 35.
Kuanzia fungu la 35, Warumi 8 fungu la 35.
And Paul says this.
Paulo anasema hivi.
Paul says this.
Paulo anasema haya.
Who shall separate us from the love of Christ?
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Who shall separate us from the love of Christ?
Nani atatutenga kutoka kwa upendo wa Kristo?
He's asking about those of us who are in Christ.
Anauliza wale ambao tuko kwa Yesu.
And he says, shall trouble or hardship,
Anasema, je, ni dhiki au shida
persecutions or famine,
au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
or nakedness, or danger, or sword? In verse 36,
Fungu la 36, kama ilivyoandikwa
As it is written, for your sake we face death all day long.
ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa,
We are considered as sheep to be slaughtered.
kumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
In verses 37, no, in all these things we are more than conquerors
37, lakini katika mambo haya yote tuna washindi na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
through him who loved us. In verses 38, please stand there.
38, twende pale.
Please see verse 38.
Angalia 38.
For I am convinced
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala ya kuwapo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututangaza kutoka kwa upendo wa Mungu ndani ya Yesu Bwana wetu.
that neither dead, nor life, nor angels, nor demons, neither the present, nor the future, nor any powers, neither height, nor depths, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Somebody say amen. The last days, when people will withdraw from their faith.
Siku za mwisho watu wanatoka kwa imani yao.
By the way, this is what Jesus said in Matthew 24, verses 11 and 12.
Haya ndiyo Yesu alisema Mathayo 24.
Even before I used that Romans,
Hata kabla tuende kwa Warumi,
look at Matthew 24
Mathayo 24
from verses 11.
kuanzia fungu la 10.
The one we read, but we start from verse 12. Verse 12.
Tuanzie 12.
It says, because of the increased wickedness,
Inasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
the love of most will grow cold.
upendo wa wengi utapoa.
You know, the last days,
Unajua siku za mwisho
the love of many will go cold.
pendo za wengi zitapoa. Upendo wa wengi utapoa.
I grew up as a little boy in the village,
Nilikuzwa kijana kidogo kwa miji.
and I loved going for camp meetings.
Na nilikuwa napenda sana kwenda kwa makambi.
And because as we didn't have food to carry,
Na sisi vile hatukuwa na chakula ya kubeba,
I was happy to go and be invited to eat.
nilikuwa napenda sana ili nikaribishwe nile.
I knew there was potatoes.
Nilijua kwamba kulikuwa na maraboni,
I knew I would see maize.
kulikuwa na mahindi.
I would be invited to celebrate.
Ni kuna kitu ningepata za kusherekea.
I was looking forward to going to the camp meeting to eat.
Nilikuwa naangalia kambi itafika lini niende.
That's the work of a young boy.
Hiyo ndio kazi ya watoto wadogo.
Just go to church and celebrate.
Hiyo unasherekea.
I felt nice.
Nikasikia vizuri.
Now,
Sasa
everybody else was inviting everybody to eat.
kila mtu alikuwa anakaribisha kila mtu ale.
But I don't know whether we do it nowadays.
Lakini sijui kama tunafanya hivi leo.
I'm suspecting. I've not seen anybody.
Inadhanajia, sijaona yeyote.
I don't know anybody. I'm suspecting you carry food, you count yourself,
Nadhani unabeba chakula, unajihesabu watoto 4, kwa hivyo sahani 6, vijiko 6,
and the 4 children, so 6 breads, 6 spoons, and you sit near your car
na unakaa karibu na gari lako,
because as a sign that you see this territory, don't come beyond here.
kwamba kuonyesha kwamba hapa ni pahali pangu, huu ni ufalme wangu.
Or sometimes, I'm suspecting, I've not seen it.
Ama wakati mwingine
You eat in your car. You eat in your car.
unakula ndani ya gari lako,
So you send someone and say, hey, tell baby to come. You send someone to say, baby, come.
unasema baby, kuja kuja, ingia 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 ndani ya gari tukule, ingia ndani ya gari.
Hey, please get nice time to eat. Get in the car. And the others who don't have, tunakula na macho.
Na wengine hawana. We eat with our eyes.
We see it from far.
Tunaiangalia mbali.
You know, I am director of a school.
Mimi ni director wa shule, mkuu wa shule.
And so when parents come
Kwa hivyo wazazi wakija
for education or any conference,
siku ya elimu, conference ya education,
they have always forced us.
tumeweka maposters.
They have always forced kukombere.
Kila wakati wanasukumwa, wanataka kurasimisha
That wanataka kuturasmisha that let us come with food.
ili tuje na chakula.
Let us come with the food.
Wanasema tafadhali tuje na chakula.
The few years we tried it for 2 years.
Tulijaribu miaka 2.
And this was the scene.
Haya ndiyo yalitendeka.
You come with your car,
Kuja na gari lako,
You take out your food.
unachukua chakula chako, unaenda kwa kona huko uwanjani,
You go to the corner in the field. Maybe like, it's not only to my, that one I must confess. It's also found in Kereri, Nyabururu, Kisii School, Alliance, Maseno, Sota hizo.
hata Kereri, Nyabururu, hata Alliance, zote hizo.
So you take food and sit in the corner.
Unaenda huko kwa kona unakaa.
And then you take chapati in a hot pot.
Unachukua chapati na hotpot.
And you call your son.
Unaita mtoto wako
And you are with the siblings, wawili watatu.
na wale wengine wawili, 2 3, na mnakaa.
And then they'll sit. He starts Christmas.
Hiyo sasa.
He eats well.
Anakula vyema.
And then somewhere, remember you are the choir leader.
Na kwingine mahali kwingine hakuna kitu.
Remember you are the choir leader.
Wewe ni mkuu wa kwaya na wewe ni mzee wa kanisa.
I remember you are an elder. You are peace celebrating there.
Wewe unasherekea,
And then you see some children passing by.
watoto wanapita pale,
They look at that food in a few seconds.
wanaangalia ile chakula,
Or else you will wonder what they are doing near your food.
wanaangalia hata utaweza shangaa ni nini.
They are just passing and they take a look very fast. And they say, wow.
Wanapita, wanaangalia mara moja, wanaenda.
Oh, I wish
Wanasema, kama ni mimi, na kama ingekuwa ni mimi, na ningetaka wazazi wangu pia walikuwa wanaweza.
I had such a parent. Oh, I wish my parent was such able. And in the evening, your son calls that friend who was not feasted.
Na jioni yule kijana yako anamuita yule mtoto ambaye hakusaidiwa, anamuita, hey, rafiki yangu
Ah, yes, my friend. Let us come and do mathematics.
kuja.
And the guy says, this guy is stupid and service.
Anasema sasa ananiambia nini huyu?
Let me go and show him mathematics for my own practice.
Niliona akifanya hivi vitu peke yake.
Let him go and show him for my own practice.
Ni
Let me go and show him maths for my own practice.
wacha niende nimpatie kwa ajili yangu tu.
Otherwise, he's not my friend.
Si rafiki yangu.
Wakati wa meals, we are not friends.
During the meals hatuko chakula, hatuko marafiki.
During discussion, we are friends.
Wakati wa discussion tuko marafiki.
This hypocrisy,
Yaani unaonaje? Hayo ni mambo ya kujifanya tu.
this unafiki.
Haiwezekani hivyo.
So with all the parents,
Wazazi, tukaambia wazazi,
if you want to bring food, you have to bring for everybody, everybody else.
kama unaleta chakula letea kwa kila mtoto.
If you are not bringing for everybody, please eat your own food at home.
Kama hufanyi hivyo basi tuachane.
Because there are some children who have lost parents, who are orphans, and you just want to make their appetite go higher and higher.
Kwa sababu kuna watoto ambao wamepoteza wazazi, ni yatima, na unataka watake kula, na hukumuita kijana yako, hukuita mtoto wako, kuja na rafiki yako tule pamoja.
And you have never called your son, and you have never called your daughter. Please come with that your desk mate. Please, today I want us to share with your classmates.
Nataka tule pamoja nyote.
People have become so selfish.
Wamekuwa watu ambao wanajiminya.
The Bible says, the last days, people will be lovers of themselves.
Biblia inasema siku za mwisho watajipenda wenyewe, watajipenda wenyewe,
People will be loving themselves. They will not have love for other people.
hawatapenda watu wengine.
That's where we are today.
Hapo ndipo tulipo sasa.
And the Bible says, because of increased wickedness,
Biblia inasema vizuri, kwa sababu ya wingi wa mabaya
the love of many will grow cold.
upendo wa wengi utapoa.
You will work, then you say, I've got that.
Utafanya na hakuna chochote.
Kwani ni mimi peke yangu wanaona hiyo kanisa?
Am I the only one in church?
Kwani pesa zangu ni zao?
Now, kuna wengine pia.
Sometimes,
Wakati mwingine
in 2009, 2010, 11 there,
2009 10 hapo
I was acting secretary and chairman here to raise money to paint that building.
nilikuwa mmoja wa waandishi wa kuweka rangi kwa ile nyumba.
Those of you remember, I used to go from office to office, place to place.
Nilikuwa naenda ofisi kwa ofisi, mahala kwa mahala,
And then I bring money, I give it to treasurer, I give to pastor.
naleta pesa tunaweka treasury
To Pastor Mienda, they do the painting.
ili tununue rangi tupake rangi.
Pastor Mienda was in charge.
Pastor Mienda alikuwa kanisani.
So one day, I decided to go into somebody's shop.
Siku moja nikaenda kwa duka la mtu fulani, kamwambia, ndugu,
I told him, brother, I've come because of that announcement of yesterday.
nimekuja kwa sababu ya lile tangazo la jana.
I was seeking that you give some little contribution to help us paint the church.
Nilikuwa nasema kwamba unisaidie kidogo tu tuende tuweke kanisani.
He asked me, thank you for coming.
Akaniuliza, asante kwa kuja.
That pesa unaiona wapi?
Have you seen that money?
Ni ya nani iko hapa?
Whose money is here?
By the way, who sent you?
Na nani amekutuma?
For heaven's sake, please have a good day.
Kwa ajili tu
And I left.
nikatoka.
You know the way
Unajua njia,
the love of many will go cold.
Vile upendo wa wengi utapoa ama umepoa,
Some people will go back.
watu wengine watarudi.
I'm beseeching you, my fellow Christians, that these are the last days.
Nawaambia Wakristo wenzangu, na hizi ni siku za mwisho, tafadhali
Please, let us be in Christ throughout.
tuwe ndani ya Kristo wakati wote.
Let us be in Christ and practice that which God teaches us.
Tuwe ndani ya Kristo na tuyafanye yale matendo Kristo anataka tutende.
You know,
Najua
we are a town church,
ni sisi ni kanisa la mjini,
but occasionally
lakini wakati mwingine
we fear even to get out of the car and greet each other.
tuna hata kuogopa kutoka ndani ya gari ili tusalimiane.
Today I was standing there.
Leo nilikuwa natoka pale,
I was waiting for some documents.
nilikuwa nangojea vitu fulani,
My brother Babu had assisted me to send somebody to bring them where I left them yesterday.
alikuwa anitumie mahali nilikuwa jana.
Those are gifts for our learners. Please prepare to receive them.
Hizo zilikuwa zawadi za wasomi wetu.
And so I told one of the elders when he came to greet me,
Nikamwambia mmoja wa wachungaji,
I stood like this.
nikasimama hivi, nikamwambia katika hili kanisa,
And then I told him, in this church, if you want to know people are friendly,
kama unataka kujua watu ambao ni marafiki,
you stand and see how many come to greet you.
simama uone ni wangapi watakuja kusalimia.
So I stood there, and they passed one by one.
Nikasimama pale, akapita mmoja kwa mmoja.
As we were standing with that elder, one man parked the car at the corner,
Vile tunasimama na elder, mmoja pale akatoka kwa kona pale, akaja straight akatusalimia.
and then he came direct to greet us. And then I told him, look at this man.
Nikamwambia angalia huyu mzee ana upendo kwa watu wengine.
He has love for other people. And then I told him, wait now.
Akasema, nikamwambia subiri tena,
Wait how many people are passing before us,
angalia ni wangapi wanapita,
whether in the car or on foot.
ni wengi,
See how many are going to say good morning.
muone ni wangapi watasema habari asubuhi.
We counted 10 people passed.
Tukahesabu watu 10 wakapita, watu wawili ndio walisema habari asubuhi.
Only 2 people said good morning. The love of men has come cold.
Upendo wa wengi umepoa.
People don't care who you are.
Watu hawajali wewe ni nani, hawana time na wewe, hawajali wewe ni nani.
People have no time for you, pastor. They don't care. They are here because they are here themselves.
Wako hapa kwa sababu wako hapa peke yao, hawataki kujua jirani.
They don't want to know who is this neighbor. That's how the love of many has become cold in the church.
Hiyo ndio sababu upendo wa wengi umepoa.
We don't know, we don't care, brother, who's your neighbor.
Hawajali, hawajali kwa nini?
We don't care whom you are standing to next.
Hatujali nani amesimama karibu na wewe.
If you started talking to somebody there,
Nilitaka kuongea na mtu fulani,
if you started talking to somebody there,
watu wengine pale.
if you started talking to somebody there,
Kama unataka kuanza kuongea na watu fulani pale,
if you started talking to somebody there,
repeat.
kama ungeanza kuongea na mtu hapo,
If you could have started talking to someone there, na unamuuliza yeye, karibu kanisa letu, anakuuliza jina lako ni nani, unaabudu wapi, nakuja hapo Kisii.
and you are asking him or her, please welcome to our church. What's your name? Where do you fellowship? Karibu sana to Central. If you are a man and she's a lady,
Kama we ni mume na ni msichana mabinti, watu watasema
people will start gossiping immediately. Look at that man.
angalia huyo, unaona huyo mtu, unaona huyo msichana na huyo, angalia, angalia, ona, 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 wanaongea.
That lady they are together ni nani? Look at them, they are talking. Look, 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 they are talking. They are talking. They are busy talking. Look, they are talking. I'm telling you, that man is spoiled.
Sina kuambia ni ukweli.
That man is spoiled.
Hebu angalia uone,
Who is he talking to?
wanaongea pale.
That's the church we are in.
Hiyo ndio kanisa tumu.
Full of gossip.
Watu ambao wanasengenya, watu ambao ni wasengenyezaji.
Full of gossip. You just want to talk things that even don't make sense.
Unaongea maneno ambayo hayana hata maana na faida.
A few days ago, I was walking out of that church.
Siku ingine nilikuwa natoka pale nje,
You know, sometimes I behave like a stupid mad boy.
lakini wakati mwingine nakuwa tu kama yule kijana hajijui vizuri.
And sometimes I pretend that I'm not the one myself.
Wakati mwingine najifanya si mimi mwenyewe.
So today, Elder told me that, Kumbe, you are here for to study.
Na mwingine wanasema kumbe uko hapa kwa kutusoma.
So I was walking out on foot.
Nilikuwa natoka tu,
And one lady of this church, she's looking at me right now.
msichana, binti mmoja wa hili kanisa, ni mama wa hili kanisa, akakuja pale kwangu
It's a grown-up mama. Came to me there. I think it's around January.
kama Januari hivi,
And she told me, I said, Ella, how are you?
akaniambia, Elda, habari yako?
Can I talk to you?
Je, nitaweza kuongelesha jambo?
I said, yes.
Nikamwambia naam.
We went to where the obedience stands next to that building.
Tukaenda pale,
And she asked me,
akaniuliza,
now that you sit in the church board,
sasa vile unakaa kwa kao kula kanisa,
what's happening to this church?
ni nini kinaendelea katika hili kanisa?
I said, what's the problem here? I don't know.
Kamwambia ni nini, ni shida la mimi sijui, sina habari.
And she said,
Akasema,
how come
inawezekanaje
some people are so holy
kwamba watu wengine ni watakatifu sana
sana that they have decided
na kwamba wamekata kauli
to know who is to be supposed to be removed from the church register and who is supposed to remain?
kwamba ni nani anatakikana akae kwa register ya kanisa na ni nani atolewe?
So I said, no, me, I don't know, please. Can you guide me a little further?
Nikasema tafadhali sijui, utaweza niambia zaidi ya hapo?
Then she told me,
Alafu akaniambia,
when you don't know,
you mean haujui?
there is this letter that has been written to the conference
Kuna huyu ambaye kwa conference,
that people have written.
sorry,
People have written to the conference
watu wamesema pale kwa conference
that so and so should be removed from the church register.
kwamba fulani na fulani atolewe kwa register ya kanisa.
So I said, what's the problem? What have they done? That's where the love of men has reached.
Hapo ndio inatuonyesha kwamba upendo wa wengi umefika pale.
You don't love each other.
Hatupendani.
Your work is to sit down in your bedroom,
Kazi yako ni kukaa kwa kichumba chako cha ulala, chukua kalamu,
take a pen, for heaven's sake, I don't know what, and write, dear pastor, conference director,
unaambia dear pastor ama conference director, Kiage asikuwe katika hiyo kanisa tanzia leo.
Kiage is not supposed to be a member of that church from today. Please take the minimum time to remove from the register.
Hebu chukua mkate mdogo sana kumtoa.
That's how the church has reached.
Hapo ndipo kanisa letu limefika, kwamba watu ambao wanafanya hayo, kuna watu wanatafuta vitu ambao havina maana, watu hawapendani, lakini tunaimba kwamba tunaenda mbinguni,
Where there is a lot of worship, where there is a lot of malicious thinking, where people don't love one another, but we are singing we are going to heaven. Where people talk about each other from morning till evening.
ambao tunaongea watu tangu asubuhi hadi jioni.
Nikinunua, when I buy a new suit, they say, angalia huyu jamaa.
Nikinunua suti mpya anasema look at this.
Ati ndiye tunataka pesa atupatie.
Amekuwa hivyo kwa sababu yetu.
Na hiyo suti yake na vitu yako, naona amevaa around 50,000. Lakini wacha tuombe pesa apeani. That guy is huyo jamaa namchukia.
I hate this man. I hate him.
That's where the church is.
Hapo ndipo tulipo sasa.
But I want you to know, as I finish, from 1 Peter
Lakini nataka tujue vile naamaliza kutoka kitabu cha Peter wa kwanza 2
chapter 2, from verse 9.
fungu la 9. Petero 2,
Chapter 2. Sorry, 1 Peter.
Peter wa kwanza, Peter wa kwanza 2.
1 Peter chapter 2. If you have found it, say amen. If you are open there, say amen. Everybody has a Bible. If you open your Bible and you have found it, say amen.
Wamepata haraka. Amen.
That man, we unasema amen bwana hujafungua. I am seeing you there.
2 verse.
First Peter chapter 2, verse 9.
Verse 9. Peter kwanza 2.
I want to remind you, my brethren,
Nataka niwakumbushe.
let us live according to what Jesus expects us to be.
Hebu na tuishi vile Kristo anataka tuishi.
In verse 9 it says, you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation,
Fungu la 9 inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani, kuhani takatifu, taifa takatifu, watu miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake aliyewaita kutoka gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
a people belonging to God, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light. I want somebody here.
Nataka mtu hapa, nataka mtu hapa, nataka mtu pale nyuma, nataka mtu katika ile kona, upande wa ule chini ya mti,
I want somebody here. I want somebody at the back. I want somebody this corner. I want somebody under that tree to go away knowing what God says in verse 10.
ajue nini Bwana anasema.
In verse 10, read it to yourself.
Katika fungu la 9 jisomewe mwenyewe.
Read it like this.
Soma hivi.
I was once not a person,
Mara ya kwanza sikuwa mtu,
but now I am a person of God.
lakini sasa ni mtu wa Mungu.
Once I had not received money, mercy.
Sikuwa na neema, sikuwa napata neema ya Bwana, lakini sasa nimepata neema ya Bwana.
Once I had not received mercy, but now I have received mercy. Don't worry what people talk about you.
Usijali ni nini watu wanaongea juu yako.
You know, some people talk about other people,
Unajua kwamba watu wengine wanaongea juu ya wengine, na unasikia
and when you hear it, you want to leave church for them. You want to leave the church for them.
unataka uachie hilo kanisa.
This church is not for that friend of yours.
Kanisa hili si ya mtu huyo.
This church is not the person who is gossiping about you.
Kanisa hili hakuna ambaye anasema juu yako.
This is the church of God.
Hii ni kanisa la Bwana.
And you belong to this church permanently.
Wewe ni hapa na hapa, na kanisa hili
This church is not that person who hates you.
si yule mtu ambaye hakutaki.
This church does not belong to the person who hates you.
Kanisa hili si ya yeyote.
This is a church which belongs to the children of God.
Hii ni kanisa ambayo ni kanisa ya kanisa ya Bwana, wana wa Mungu, taifa takatifu.
A royal priesthood, a holy nation. That is you.
Huyo ni wewe.
Wacha kukasirika maneno madogo.
Don't get annoyed for just trivial things.
Don't panic because of little things.
Usisumbuke kwa mambo madogo madogo.
Let them talk because they are like their father Satan.
Wacha waongee, kwa sababu wamefanana baba zao.
But you are like your father God.
Unajua nyinyi ni kama Mungu wa
Like you are like your father, your elder brother Jesus Christ.
wewe ni ndugu ya Yesu Kristo.
Whether they talk or not, you belong to Christ.
Whether waseme ama wasiseme, wewe ni wa Yesu.
Whether they love at you or not, you belong to God.
Wata wakupenda ama wakupendi, wewe ni mwana wa Mungu.
Whether they like you or not, you are a child of the living God.
Kama wamechukia ama no, wewe ni mtu wa Mungu.
Get assured.
Kuwa na hakika.
Get assured.
Kuwa na hakika.
You belong to the Father in heaven.
Wewe ni wa Baba aliye juu mbinguni.
Don't listen to what people say.
Usisikize yale mambo watu wanasema.
They never call you to save you.
O, Mungu amekuita akuokoe.
Jesus saved you.
Yesu amekuokoa.
You belong to Christ.
Wewe ni wa Kristo.
Let them talk.
Wacha waongee na walale usiku.
At night they will sleep. Let them gossip.
Wacha waseme chochote.
After that they will go to sleep.
Baada ya hayo watalala.
Lift up your eyes and say, my Father in heaven, I know I belong to you.
Weka macho yako juu na useme, Baba yangu mbinguni, najua kwamba mimi ni wako.
Whether they say or not, I am your child in eternity.
Wake waseme wasiseme, mimi ni mtoto wako.
This hope.
Hii tumaini.
Somebody say amen.
Mtu aseme amena.
Somebody shout amen.
Say amen.
A church where the love of many has grown cold.
Kanisa, mahali ambapo upendo wa wengi umepoa.
A church where many have left their faith.
Kanisa ambalo wengi wameacha imani yao.
A church where people are concentrating on what you have and what you don't have.
Kanisa ambalo watu wanataka kujua ni nini unacho na ni nini hauna.
Let us remember how we were called.
Na tukumbuke vile tumeitwa.
We have been called as God's children.
Tumeitwa kama wana wa Mungu.
We have been called as God's people.
Tumeitwa kama watu wa Mungu.
We have not been called because you have a car.
Hatujaitwa tu hivyo.
Your Christian is not measured on how successful you are.
Ukristo wako haujali ni nini umefanya.
Your Christian is not measured on how rich you are.
Haifanini ni nini tajiri uko.
Your Christian is not measured on how poor you are.
Haipimi ufakara wako.
Because the Bible says that for so God loved the world that he gave out his only son, that whoever believes in him, whoever,
Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, kwamba akatoa mwana wake, kwamba yeyote amwaminie, yeyote, kama mfupi mrefu, tajiri maskini, utapata uzima wa milele.
whether you are tall or small, whether you are rich or poor, shall get eternal life. And that's where I belong.
Na hapo ndio nataka.
It doesn't matter what you talk about me.
Haijalishi yale mnaongea.
Pastor, don't worry what we talk about you.
Sijali yale watu ambayo usijali yale watu wanaongea.
Ella, don't worry what people talk about you. Just know that you are a child of God.
Wewe jua kwamba ni mwana wa Mungu.
Those people going to school, the learners,
Wale ambao wanaenda shule, kumbuka kwamba ukienda shule kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
please remember that when you go to school, you are still a child of God. When you hear people saying that let us demonstrate and disobey,
Wakati watoto wanasema kwamba tunataka strike,
when they are saying we don't want this teacher, when they are saying we don't want this meal,
hatutaki huyu mwalimu, hatutaki chakula,
when they say we don't want this and this,
hatutaki hiki na kile, wewe kumbuka ni mwana wa Mungu.
please remember you are a child of God. Let your light so shine
Nuru yako iangaze
so that other learners will look at you and praise God in heaven.
ili wengine wakikuangalia wamtukuze Mungu.
You are special in that institution.
Wewe ni mtu wa ajabu katika pale ulipo.
You are so important to God in that institution.
Ni wa maana sana katika lile kanisa, katika ile shule.
That's the much you can talk about education,
Hayo ndio tutaweza sema juu ya elimu.
about going to school and behaving well.
Wale ambao unaenda shule mwende salama.
There's nothing called education Sabbath to preach about education.
Hakuna jua ya kuongea juu ya elimu.
It's about our Jesus who has called us.
Ni juu ya Yesu Kristo ambaye ametuita.
Who has called us. I want to stop here
Nataka nisimame pale, niachie hapa na niseme hivi.
and summarize it as follows. If you read John 17,
Ukisoma Yohana 17,
somewhere Jesus said, I am praying for my disciples.
Yesu amesema, kwamba ninaombea wanafunzi wangu,
I am not praying that, Lord, you take them out of the world,
si kwamba watoe katika ulimwengu,
but protect them while they are in this world.
lakini wakinge wakiwa katikati ya ulimwengu huu.
How many have read that verse before? How many have read that verse before? Raise your hands.
Wangapi wamesoma hilo?
Oh, because more than half have not read. Let's go there very fast.
Kwa sababu wengi hawajasoma. Twende pale.
John 17.
John 17, Yohana 17.
If you have found it, please read it.
Kama umepata fungu la ngapi tutafute.
If you have found it, please read.
Mfungu wote.
Verses 9. Verse 9. Is it 9?
Mimi ninawaombea.
Verse
Ngapi?
15.
Twende pale zote.
Verse 15. My prayer
Ombi langu
is not that you take them out of the world,
si kwamba watoe katika ulimwengu,
but you protect them from the evil one.
lakini uwakinge kutoka kwa mabaya.
That's a prayer for Christ.
Hayo ndio ombi la Kristo,
That as Christians,
kwamba kama Wakristo hatuna dunia yetu.
we don't have our own world. We go to the same class with those people who are not Christians.
Tunaenda darasa moja na wale ambao si Wakristo.
We go to the same supermarket with those who are not Christians.
Tunaenda supermarket na wale ambao si Wakristo.
We are in the same city with those who are not Christians.
Tuko katika mji huo wale ambao si Wakristo.
You have no world to live on your own.
Hauna njia ya kuishi peke yako, hauna ulimwengu wako.
You know, one day,
Unajua siku moja
the principal hired teachers for Tumaini High School.
principal akatafuta walimu ili waende pale Tumaini High School.
So when I was there one day,
Wakati nilikuwa pale siku moja,
on a Sunday at around 11,
siku ya Jumapili kama saa 5 hivi,
there was tea being served. Chai.
kulikuwa na chai.
And some teachers were not taking, I had not known them, so some two teachers were not taking tea.
Kuna wengine ambao walikuwa hawatumii majani chai.
No, I have not said that.
Tea.
They were not taking tea.
Oh, they were not taking tea. Hawakuwa wanakunywa chai.
Chai. Yes. Then I turned around and asked,
Nikauliza, je, tafadhali, kwa nini haunywi chai?
excuse me, sir, why not taking tea? Then looked around and said,
Akaangalia akasema,
this tea is for non-believers.
hii chai ni wale ya wale wasioamini.
So I said, now that's a bit serious.
Nikasema, haya ni maajabu sasa.
Then we continued.
Tukaendelea.
They served watermelon.
Wakaweka watermelon tunda, au walimu wawili.
I looked at the two teachers. They were not taking watermelon.
Haya, hawakuli hata watermelon.
So I asked, why are you not taking this?
Nikasema, na hii pia hamtumii?
This is part of the sin.
Hii ni sehemu ya dhambi.
Then I said, now I want to know how this comes to sin.
Nataka sasa nijue imekuwaje dhambi.
They explained.
Wakaelezea.
So I one day asked them,
Siku moja nikawauliza,
how did you decide to leave all these fruits and everything?
je, mlifanyaje mpaka mkaya haya matunda yote?
They told me, the world is coming to an end.
Wakaniambia dunia inakuja kuwa mwisho,
These things, Biblia as mtumishi wa Mungu amesema, they should not be taken.
kwamba tuache haya mambo mtumishi wa Bwana amesema.
Then he told me, do you know that even the maize you are giving students here is sin?
Even what?
Maize you are giving students.
Hata mahindi haya unapewa watoto ni dhambi.
I asked, how now?
Nikasema sasa vipi?
They have pesticides.
Ina kuna madawa ndani.
Then one man told me, one man said,
Pesticides. Mmoja akasema
I am planning to start planting my own maize.
ninapanga kupanda mahindi yangu,
I'm looking forward to make my own sufurias.
ninataka nitengeneze sufuria ya kupikia yao zangu,
And I grow my own food.
na niwe na kila kitu changu.
Because this world is very sinful.
Hii dunia ina mambo na kila kitu kimeharibika.
And everything is corrupt. That's not the prayer for Jesus Christ.
Hayo si maombi ya Yesu Kristo.
The prayer for Jesus Christ is that where, by the way, msikataze wanafunzi wakuje huko, hawa wako walienda the same time.
Maombi ya Yesu Kristo ni kwamba
Msikataze wanafunzi wakuje Tumaini au walimu walienda that very term au kumaliza term.
Hawako pale, msikataze watu watoto wasiende pale.
What the Bible says, the Lord is praying for you and me, not to have your own world, but that we may be protected while we are here.
Biblia inasema Mungu anakuombea wewe na mimi, sio uwe na dunia yako, ili tukingwe tukiwa katika ulimwengu huu huu,
And we be protected from the evil one.
na Mungu atatutenga kutoka kwa mabaya.
My prayer,
Ombi langu,
brothers and sisters,
ndugu zangu na dada zangu,
that the Bible says in Matthew 5:13 and 14,
kwamba Biblia inasema 5:13-14
that you are the salt of the world.
kwamba nyinyi ndio chumvi ya ulimwengu, nyinyi ndio nuru ya ulimwengu.
You are the light of the world. When you hate your brother, that is darkness.
Ukimchukia ndugu yako, hiyo ni giza.
When you don't serve other people, that is darkness.
Wakati hautumikii wengine, huo ni giza.
When you cannot greet other people, that is darkness.
Wakati usalimii watu, hiyo ni giza.
So the Bible tells us, let your light so shine,
Kwa hivyo Biblia inaweka wazi kwamba wacha nuru yako ionekane, ili wengi waione na wakuje kwa Kristo.
so that others can see it and give God glory and honor. Children, students, learners, when you go to school, you are the light of the world in that school.
Wale ambao ni wasomi wetu, mkirudi shule, nyinyi ni nuru ya ulimwengu katika hiyo shule.
Let your light so shine in that class, in that dormitory, in that hostel, so that when other students see you, they praise our Father in heaven.
Hebu nuru yako ionekane katika hilo darasa, katika hiyo dormitory, katika hiyo hostel. Wengine wakikuona wamtukuze Mungu mbinguni.
Somebody say amen.
Amen.
You, my father and my mother,
Wewe mamangu na babangu,
let your light so shine
hebu nuru yako iangaze, ili watoto wakikuona katika mji waone mbingu mpya katika ulimwengu huu.
that when the children see you in the home, they see a little heaven on earth. You, son and daughter,
Wewe binti na mtoto wa kiume, hebu nuru yako ionekane, kwamba wazazi wakikuona katika mji
let your light so shine that when your parents see you in the home, they desire to live longer.
wanahitaji kuishi siku nyingi.
I was passing near a home,
Nilikuwa napita karibu na mji
and one man was complaining
na mzee mmoja alikuwa ananung'unika juu ya watoto wake, na haya ndio alisema:
about his children. And this is what he was saying in the vernacular. Abana wa mwangita
nyinyi mmeniua, mmefanya nife haraka, hata kama singekufa nyinyi nini ndio mmefanya nife.
inu mwagera nkubwango nonye nare gocha kukwa ninu mwagera ingikia ndiete ngachi kubanyora ningokwa inu mwagererio gukwane.
Kwa nini niliwazaa? Nikifa nyinyi ndio mmeharakisha kifo changu.
There are cases when you are not a blessing even to your parents.
Kuna wakati ambapo hauko wa mibaraka kwa wazazi wako,
There are cases you are not a blessing even to your children.
hauko mbaraka katika kwa watoto wako.
Somebody is wishing you to die so that he can take that car.
Mtu anakusukuma tu ili aweze kuchukua ile gari, anataka ufe ili auze ile shamba.
Somebody wishing you to die so that he can sell that land. Somebody is wishing you to die so that he can auction that building.
Mwingine anakusukuma aweze kuuza ile mji,
Because your love has grown cold.
kwa sababu upendo wako umepoa.
May you be a blessing to somebody.
Ili uwe mbaraka kwa mtu fulani, kwa mbaraka kwa jirani yako, kwa mbaraka kwa mtu fulani, uwe mbaraka katika hili kanisa, ili mtu akuone akasema sitawacha kanisa la Central kwa sababu hapo ndio rafiki yangu anaenda, kwa sababu rafiki wengine sitaacha lile kanisa, hapo ndio nasikia niko nyumbani.
May you be a blessing to your neighbor. May you be a blessing to somebody. May you be a blessing to somebody in this church. Let somebody see you and says, I will not leave Central Church because that's where my friend goes. Because some people are very friendly. I will not leave that church because that's where I feel home. One day,
Siku moja,
I happened to sit in the church board.
sorry,
I happened to sit in the church board.
nikakaa katika bodi ya church
And a friend of mine requested for transfer.
na rafiki yangu akaomba apewe transfer uhamisho.
I was surprised and disturbed.
Nilisumbuka sana,
So I came to him and said, bro, when you have decided to go to this church near, it is in town here.
nikasema ndugu, kwa nini unatoka?
It is in town. So I asked, why are you deciding to go to that church?
Kwa nini unafanya hivyo?
He said, this church, you are surrounded by people, but you are very lonely.
Akasema hili kanisa watu wako, lakini nyinyi jamani, hakuna mtu anakujali, hakuna mtu anakuona kama rafiki, hakuna mtu anakuona kwamba mnaenda kanisa pamoja.
Nobody cares about you. Nobody sees you as a friend. Nobody sees you as a churchmate. I rather go to a church where people are warm and brother.
Heri niende kanisa lingine ambapo kuna joto na nuru yenu iangaze, ili watu wakikuona.
May your light so shine, so that when people see you.
Nataka kupanda juu nisishindwe na adui, kwa imani nasikia sauti ya washindi.
Naomba congregation, mwenye ajisikii siye mgonjwa, mwenye anajisikia sio mgonjwa, you stand up in honor of our Lord so that we have prayer. Our Father and our Lord, we thank you because you saved us. You call us by our names. You made us your children in faith. We thank you, Jesus Christ, because you are soon coming to take us home. A home free of evil. Lord, may your kingdom come and may your will be done on earth and in our lives as it is in heaven. Father, we thank you because of this fellowship and thank you because of this church here in this town. Thank you, my Father, because of the many who have come to worship you, young and old alike. We thank you because of your message from the Holy Scriptures. You have challenged us this morning, Lord, that while we are here in this world, you protect us from all manner of evil. But we pray the Lord, you may make our love warm. That Lord,